Kina inna ni kina lakinna, kina laita, kina inna mwenyewe, kina anna, kaanna na nyinginezo. Hawa ni inna dada zake. Inna ikiingia katika sentensi ya kwanza inakuwa dhamma, ya kwanza inakuwa fatha, ya pili inakuwa dhamma kama ni iko katika hali ya mufrad. Ikiingia inna na dada zake katika hali ya mufrad, ya kwanza inakuwa na fatha, ya pili inakuwa na dhamma. Yani lile neno la kwanza inakuwa fatha, la pili inakuwa na dhamma. Kwa ufupi, tansubu alisma wa tarfa'u alkhabar, inafanya jina linakuwa na fatha na ile habari inakuwa na dhamma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa mara nyingine tena tuendelea na masomo yetu kama haya ya revision za Arabic paper, paper 2. Leo insha Allah tuko na paper ya 2005, tutaendelea nayo insha Allah biidhnillah. Jana tulichukua 2003, leo insha Allah tuko na 2005. Itakuwa kila siku tunachukua pepa moja baada nyingine. Kwa hivyo bismillah, tuanze pamoja. Alqawaid. Alqawaid ni grammar. Kwa hivyo kama tulivyosema huko nyuma, tutachukua maswali ya grammar. Swali alawwal, akmil aljumal alatiya bilfi'l almudhari' almunasib mimma ya'ti. Akmil aljumal alatiya bilfi'l almudhari' almunasib mimma ya'ti. Akmil, kamilisha, aljumal alatiya, sentensi inafuata, bilfi'l almudhari, kwa vitendo vya fi'l mudhari. Fi'l mudhari ni vitendo vya sahihi ama baadaye. Almunasib, ambao viko sawa, mimma yati, kwa yanayofuata. Kwa bracket tuna taqra'ina, yaktubani, yaakulna, takhrujna wa tashrabani. Kwa hivyo kabla hujajibu mwanzo mpaka ujue maana hayo maneno yamaanisha nini, ama maana hivyo vitendo vinamaanisha nini, mpaka ujue maana taqra'ina ni nini, yaktubani nini, yaakulna nini, takhrujna nini, tashrabani nini. Ukishajua maana yake ndio utaweza kujibu kila mahali kumweka mahala pake. Swal ya alif, huma dash alkhitab. Ba, anta dash aljarida. Jim, antunna dash min albayt. Dal, hunna dash kathira. Ha, antuma dash alasir. Kwa hivyo ukishajua maana hayo maneno ambayo yako hapo kwa bracket tayari ushapata jibu, na ukishajua hayo maswali vile yako tayari uko na jibu. Mfano swali alif, huma dash alkhitab. Kwa hivyo jawabu itakuwa huma, itakuwa nini? Ima taqraina, yaktubani, yakulna, takhrujna, tashrabani. Itakuwa huma taqraina alkhitab, ama itakuwa ni vipi? La, takuwa ni huma yakulna, la huma takhrujna, la huma tashrabani, la. Kwa hivyo takuwa huma yaktubani alkhitab, wao wanaandika. Huma yaktubani alkhitab, wao wanaandika ujumbe. Ba, anta dash aljarida, anta dash aljarida, hapo ilikuwa ni anti, sio anta. Kwa hivyo takuwa anti taqraina aljarida. Jim, antunna dash min albayt. Jawabu taqraina, yaktubani, yakulna, takhrujna, tashrabani. Takuwa antunna takhrujna, munatoka, min albayt, nyumbani. Dal, hunna kathira, takuwaje? Taqraina, yaktubani, yakulna, takhrujna, tashrabani. Kwa hiyo takuwa jawabu hunna yakulna kathira, wao wanakula sana. Ha, antuma dash alasir, asir ni juice, nyinyi wawili. Jawabu itakuwa ni tashrabani alasir, nyinyi wawili mnakunywa juice, kwa sababu tashrabani kuna alif na nuni ya watu wawili. Kwa hivyo antuma tashrabani alasir. Swali thani, akmil alfaragh bikalimatin munasiba mimma yali. Akmil alfaragh bikalimatin munasiba mimma yali, kamilisha faragh au mapengo, bikalimatin munasiba, kwa neno ambalo liko sawa, mimma yali, kwa yanofuata. Tuna tahta, khalfa, amama, masaa, fauqa. Kabla hujajibu mwanzo mpaka ujue maana hayo maneno yamaanisha nini. Ujue maana ya tahta, ya khalfa, ya amama, ya masaa, ya fauqa.
Alif, al-usfur dash ash-shajara. Usfur ni ndege, kwa hivyo jawabu ni tahta au ni khalfa au ni amama au ni masaa ama ni fauqa. Kwa hivyo itakuwa al-usfur fauqa ash-shajara, ndege yuko juu ya mti. Al-usfur fauqa ash-shajara. Ba, yaqifu al-imam dash al-musallin. Jawabu tahta ama khalfa ama amama ama masaa ama fauqa. Kwa hivyo itakuwa yaqifu al-imam amama al-musallin, yuasimama imamu mbele ya wale wenye kuswalishwa. Jim, alqittatu dash alkursi. Jawabu ima tahta au khalfa au amama au masaa au fauqa. Kwa hivyo itakuwa alqittatu tahta alkursi, paka uko chini ya kitanda. Tahta ni chini. Dal, asayara dash albayt. Tasema ima tahta au khalfa au amama au masaa au fauqa. Kwa hivyo itakuwa sayaratu khalfa albayt, gari liko nyuma. Khalfa ni nyuma, gari liko nyuma ya nyumba. Ha, wasala almusafir imma tahta au khalfa au amama au masaa au fauqa. Kwa hivyo itakuwa wasala almusafir masaa, alifika msafiri jioni. Masaa ni jioni. Wasala almusafir masaa, alifika msafiri jioni. Sualu thalith, adkhil inna fi aljumal alatiya wa ghayyir ma yalzamu taghayyiru. Adkhil inna fi aljumal alatiya wa ghayyir ma yalzamu taghayyiru. Ingiza inna, adkhil inna, ingiza inna fi aljumal alatiya, katika sentensi inayofuata, wa ghayyir, na ubadilishe, ma yalzamu taghayyiruhu, kunapohitajika kubadilishwa. Inna ni nini? Kwa hivyo hapo mwanafunzi, mpaka ujue inna ni kitu gani ama ni jambo gani. Darsa ya jana nilikuelezea kidogo kuwa kuna topic ambao lazima umefundishwa inna wa akhwatuha, na ni topic ambazo zinaletwa kwenye KCSE. Inna wa akhwatuha, inna na dada zake, ambapo tukasema dada zake kina inna ni kina lakinna, kina laita, kina inna mwenyewe, kina anna, kaanna na nyinginezo. Hawa ni inna dada zake. Inna ikiingia katika sentensi ya kwanza inakuwa dhamma, ya kwanza inakuwa fatha, ya pili inakuwa dhamma kama ni iko katika hali ya mufrad. Ikiingia inna na dada zake katika hali ya mufrad, ya kwanza inakuwa na fatha, ya pili inakuwa na dhamma. Yani lile neno la kwanza inakuwa fatha, la pili inakuwa na dhamma. Kwa ufupi, tansubu alisma wa tarfa'u alkhabar, inafanya jina linakuwa na fatha na ile habari inakuwa na dhamma. Inna na dada zake wakiingia katika muthanna, ya kwanza inakuwa na ya, ile muthanna la mtu itakuwa ni ya, kataeleza ni vipi. Ya pili inakuwa na alif, taeleza ni vipi. Jim, inna ikiingia katika jamu muannath salim, jamu muannath salim, ya kwanza inakuwa na kasra, ya pili inakuwa na dhamma. Inna ikiingia katika jamu al-taksir, jamu taksir, jamu at-taksir ama jamu mudhakkar salim, ikiingia inna katika jamu mudhakkar salim, ya kwanza inakuwa na ya, ya pili inakuwa na wao. Tutaeleza ni kivipi katika tukijibu maswali kama hayo. Naam, swali alif ya kwanza, an-nuqudu kathira, an-nuqudu kathira. Kwa hiyo utasema inna an-nuquda kathiratun, inna an-nuquda, dal utaweka fatha, inna an-nuquda kathiratun. Ba, almuhandisani mahirani, almuhandisani mahirani, utasema innal muhandisaini, innal muhandisaini mahirani, innal muhandisaini mahirani. Jim, almudarrisatu mukhlisatu, almudarrisatu mukhlisatu, utasema innal mudarrisati mukhlisatun, innal mudarrisati mukhlisatu. Dal, alustadhatani ghaibatani, utasema innal ustadhataini ghaibatani, innal ustadhataini ghaibatani. Ha, alamiluna masrurun, utasema innal amilina masrurun, innal amilina masrurun. Sualu arabi, Sualu arabi, hawil aljumal alfi'liya alatiya ila jumal ismiya. Hawil aljumal alfi'liya alatiya ila jumal ismiya. Jumal fi'liya ni zile sentensi ambazo zinaanza na kitendo, na jumal ismiya ni zile sentensi zinaanza na majina. Kwa hivyo mahali popote ukiona jumal fi'liya ni ile sentensi inaanza na kitendo, na jumal ismiya ni ile sentensi inaanza na jina. Kwa hivyo ambiwa hawil aljumal, geuza sentensi alfi'liya, sentensi ya kitendo, alatiya inayofuata, ila jumal ismiya, kuipeleka kwa jumal ismiya, kwa sentensi ambayo inaanza na jina. Alif, baa alkhudhariyu alkhudrawat. Baa alkhudhariyu alkhudrawat, ameuza muuzaji vegetable, zile vegetable mboga zile. Kwa hivyo baa ni kitendo cha fi'il madhi, na umeambiwa badilisha jumal fi'liya upeleke kwa jumal ismiya. Kwa hivyo utasema alkhudhariyu, alkhudhariyu yabi'u alkhudrawat, alkhudhariyu yabi'u alkhudrawat. Ba, dhahaba almuslimuna ila almasjid, wameenda Waislamu msikitini. Kwa hivyo utasema almuslimuna, sababu tumeambiwa tuanze na jina, almuslimuna dhahabu ila almasjid, utaweka wao, almuslimuna dhahabu ila almasjid. Kitendo kikianza kinaanza na umoja katika sentensi, kitendo chochote kile kinaanza na umoja, lakini kitendo kikija baada ya jina, basi kitendo kinachukua hukumu ya jina. Kama jina ya watu wengi, kitendo cha watu wengi. Kama jina la mtu mmoja, kitendo cha mtu mmoja. Kama jina la kike, kitendo kwa hivyo hivyo. Kwa hivyo itakuwa dhahaba almuslimuna ila almasjid, itakuwa almuslimuna dhahabu ila almasjid. Jim, tadrusu alfatayat allughata alarabiyya, itakuwa alfatayat tadrusna allughata alarabiyya, alfatayat tadrusna allughata alarabiyya. Dal, wajadat at-talibatani mudira almadrasa, wajadat at-talibatani mudira almadrasa, itakuwa at-talibatani wajadata, at-talibatani wajadata mudira almadrasa. Ha, hasala almusafirani ala at-tadhakir, itakuwa almusafirani hasala ala at-tadhakir, almusafirani hasala ala at-tadhakir. السؤال الخامس، أكمل الفراغ بكلمة مناسبة من الكلمات الآتية. أكمل الفراغ بكلمة مناسبة من الكلمات الآتية. أكمل kamilisha, الفراغ blank hizo ambazo ziko wazi, bikalmatin munasiba, kwa neno ambalo liko sawa, min alkalimati alatiya, kwa maneno yanayofuata. Tuna vitu kwa bracket hapo, tuna yanfaa, anta, atufaha, ila. Kwa hivyo tuna yanfa'u, anta, atufah, ila. Kwa hivyo kabla hujajibu mwanzo mpaka ujue maana hayo maneno yako kwa bracket. Tusome swali la kwanza. Alif, akaltu dash kullaha. Akaltu dash kullaha. Kwa hivyo ukishajua maneno kwa bracket, basi jawabu ushalipata. Ima yanfa'u jawabu, au anta, au tufaha, au ila. Kwa hivyo jawabu la sawa litakuwa akaltu atufahata kullaha, nilikula apple lote. Akaltu tufaha, tufaha ni apple. Ba, mata tadhhabu dash almadrasa, mata tadhhabu dash almadrasa. Jawabu imma yanfaa au anta au tufah au ila. Kwa jawabu takuwa mata tadhhabu ila almadrasa. Jim, alilmu dash sahiba, alilmu dash sahiba, imma yanfa'u au anta au tufaha au ila. Kwa hivyo takuwa alilmu yanfa'u sahibahu, elimu inamnufaisha mtu mwenyewe. Dal dash talibun mujtahid, imma yanfa'u au anta au tufaha au ila. Kwa hivyo takuwa dal anta talibun mujtahid, anta talibun mujtahid, wewe ni mwanafunzi mwenye kujitahidi. Swali sadis, imla alkhanata alfarigha bilkalmati almunasiba, imla alkhanata alfarigha bilkalmati almunasiba. Imla, jaza, alkhana alfarigha, hizo nafasi ambazo ziko wazi, bilkalmati almunasiba, kwa neno ambalo liko sawa. Imla, jaza, alkhanati alfarigha, nafasi ambazo ziko wazi, bilkalmati almunasiba, kwa neno ambalo liko sawa. Tuna mufrad, tuna muthanna, tuna jamu. Mufrad umoja, muthanna vitu viwili, jamu wingi. Alif tuna dash, kisha muthanna tuna warakatani, jamu hatuna kitu.
Kwa hivyo alif itakuwa mufrad yake itakuwa ni waraqatun, mwisho naikataa waraqatun. Muthanna itakuwa waraqatani, jamu itakuwa waraqat. Mufrad waraqatun, muthanna waraqatani, jamu waraqat. Hii ni tofauti na ile ya waraqun ambayo haina taa. Kwa hivyo ukiwa kama taa itakuwa ni warakatani, kisha jamu warakati. Kama haina taa haiwezi kuwa warakati, itakuwa auraka, lakini hii ina taa mwisho. Kwa hivyo utasema warakatun, warakatani, warakat. Ba dash baqaratani dash. Kwa hivyo mufrad itakuwa baqaratun, muthanna itakuwa baqaratani, jamu itakuwa abqar. Mufrad itakuwa baqaratun, muthanna baqaratani, jamu abqar. Jim dash dash mudun, mufrad itakuwa madinatu, muthanna madinatani, jamu mudun. Mufrad itakuwa madinatun, muthanna madinatani, jamu mudun. Dal mufrad itakuwa waladun, muthanna itakuwa waladani, jamu aulad. Mufrad itakuwa waladun, muthanna waladani, jamu aulad. Kwa hivyo hizo table lazima mwanafunzi uzifahamu kabisa, ujue namna kubadilisha kwa mufrad, kwa muthanna, kwa jamu. Na maneno ni yale yale, jiregelea tu kwenye KCSE, ni bora tu uweze kuzishika tu maneno haya. Kina waraqun utapata zaja mara nyingi, warakatani, warakutun, bakaratun zaja nyingi, waladun zaja kila wakati, kama tulivyofanya pipa jana. Waladun ilikuweko, waraqun ilikuweko, lakini ya leo ni warakatun, lakini zilikuweko. Kwa hivyo ni maswali yajiregelea. Sualu thamin, ratib kalimati kulla majmu'atin litukawina jumla mufida. Ratib kalimati kulla majmu'ati litukawina jumalan mufida. Pangilia, ratib, pangilia kalimati maneno, kulla majmua katika kila group, litukawina jumla mufida, uunde sentensi yenye kufaidisha. Tuna alif, tuna wafiyu alkitab as-sadiq, tuna wafiyu alkitab sadiq. Kwa hivyo kabla hujajibu, kama tulivyosema mwanzo, angalia maana wafiyu ni nini, maana alkitabu ni nini, maana sadiq ni nini, ndio uweze kujibu. Lakini lao kama hujui maana haya maneno utakuwa mwenye kubahatisha na utakosa. Kwa hivyo utasema vipi? Alkitabu, alkitabu, kitabu wafiyun sadiq, wafiyun sadiq, alkitabu wafiyun sadiq. Kitabu ni rafiki mzuri, rafiki mzuri. Naam. Ba alilmu faridatun talab, alilmu faridatun talab. Kwa hivyo itakuwa talabul ilmu faridatun, talabul ilmu faridha. Jim yahfadhaka Allahu ihfadh, yahfadhaka Allahu ihfadh. Kwa hivyo itakuwa ihfadhillah yahfadhka, ihfadhillah yahfadhka. Dal assalama fi at-ta'anni, assalama fi at-ta'anni. Atasema at-ta'anni fi salama, at-ta'anni fi salama. Ama vile vile pia haibadiliki, usema assalamatu fi at-ta'anni, assalamatu fi at-ta'anni, zote ni sawa, assalamatu fi ta'anni. Naam. Swal athamin, استخرج الكلمة الغريبة من كل مجموعة مما يأتي. استخرج كلمة الغريبة من كل مجموعة مما يأتي. استخرج تو الكلمة الغريبة, neno ambalo ni geni, ni ile old one out, min kulli majmua mimma yati, katika kila group kwa yanayofuata. Naam, alif tuna talib, muallim, mudir, tilmidha. Talib, muallim, mudir, tilmidha. Ambao ni old one out hapo ni gani? Talib au ni muallim au ni mudir au ni tilmidha? Bila shaka itakuwa ni tilmidha. Tumejuaje mwanzo kuwa ni tilmidha? Kwa sababu hizo zote ziko kwa kiume, jambo la kwanza. Tunaona hakuna mwisho, hakuna taa. Kwa hiyo tilmidha ndio ya kike, iko na taa, mwanafunzi wa kike. Tumeelewana hapo nafikiri. Kwa hivyo hivyo ndio wamezidisha. Kwa hivyo zote ni za kiume, talibun, muallimun, mudir. Kwa hivyo tilmidha ndio haimo, kwa sababu hiyo tilmidha ni ya kike, hizo ni za kiume. Naam. Ba usfur, thalab, fa'ar, kalb. Usfur, thalab, fa'ar, kalb. Ambapo haimo ni gani hapo? Ambapo haimo ni usfur, ni ndege au ni wanyama. Thalab bweha, Faar, panya. Kalbun, mbwa. Kwa hivyo usfur ndo hayumo kwa sababu usfur ni ndege. Jim, miftahun, qalamun, mistaratun, waraqatun. Miftahun, qalamun, mistaratun, waraqatun. Ambo haimo ni gani hapo? Ambo haimo hapo ni miftahun. Kwa nini? Kwa sababu qalamun kitu yatumika darasani, mistaratun rula yatumika darasani, waraqatun ni kitu yatumika darasani. Hizo zote zimeshirikiana tatu, lakini miftahun ufunguo hauna mafungamano na elimu. Dal, laimun, manjo, tufahun, khubz. Laimun, manjo, tufahun, khubz. Laimun, manjo, tufahun, khubz. Ambapo haimo ni gani hapo? Ambapo haimo hapo ni khubzun. Kwa nini? Kwa sababu laimun ni ndimu, manjo ni maembe, tufahun ni apple, khubzun ni mkate. Kwa sababu hizo zote ni matunda, khubzun ni mkate. Kwa hivyo ambao haimo itakuwa ni khubzun.